Kuna klipu nimeziona zikitembea pale, mashabiki hususan mashabiki wa Yanga wamekuwa wamepigwa baadhi yao na wengine wamezuiliwa kuingia uwanjani. Mimi niseme tu, mimi kama Mtanzania nimeumia, lakini kama mashabiki wa Yanga nimefurahi tena, nimefurahi sana. Nimefurahi sana kufungwa.
Sasa uzalendo hapo unatoweka.
Uzalendo bado upo kwa sababu si bado Mtanzania mwenye asili ya Tanzania, bado uzalendo upo. Lakini kufungwa wale jamaa nimefurahi kweli kweli, na kulikosa lile kombe nimefurahi kweli kweli. Tena nimefurahi sana. Ndio, na nilishawahi kuambia mimi mara ya kwanza. Nakwambia ile ni fainali, sio ligi kuu. Sasa nashangaa wenzetu fainali wanacheza kama ligi, fainali haichezwi kama ligi bana. Alafu kuna vitu vya msingi vya kujifundisha. Mfano, kuna baadhi ya mashabiki kama wa Simba ambao walikuwa wanalalamikia kuhusu kadi nyekundu alionyeshwa yule Yusufu Kagoma. Unajua hizi timu ambazo zimekusha kuwa kwenye michuano kama ile mikubwa mikubwa, kwanza kuanzia makocha, benchi la ufundi, afu kichukulia mchezaji mmoja mmoja. Wale wenzetu wametuzidi, wametuacha mbali sana. Mfano ukiangalia yule mchezaji jana aliyokuwa amemchezea faulo Yusuf Kagoma, alikuwa na mpira lakini yule mpira aliweka kwa mtego na kishamjua kwamba Kagoma ana kadi ya njano, na Kagoma bila kujua kichwani kwake za kijingajinga bado tena na kucheza tena faulo, anajua kabisa, anajua kabisa mimi nina kadi ya njano. Ilitakiwa yeye kwanza hajilinde na ajichunge kwamba ajue muda wote naweza nikaonyeshwa kadi nyekundu. Na kadi nyekundu inapokuja haijalishi kwamba hii ni fainali au ligi kuu, kadi nyekundu muda wote, kwa sababu ipo mchezoni na sheria lazima ukicheza faulo lazima upewe kadi nyekundu. Ndio kicho kilichotokea. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu refari, kilichotokea ndicho sahihi kabisa kwamba ile ni fainali. Kwa hiyo kama fainali lazima ucheze kama fainali na lazima uwe na akili, utumie akili nyingi sana. Sio ucheze cheze kama unacheza ligi kuu, unacheza ndondo, hapana. Ile ni fainali. Lakini pia niende mbali zaidi. Kwanza niwape pole mashabiki wenzangu kilichotokea pale jana Amani. Kuna klipu nimeziona zikitembea pale. Mashabiki hususan mashabiki wa Yanga wamekuwa wamepigwa baadhi yao na wengine wamezuiliwa kuingia uwanjani. Mimi niseme tu kwamba huu ni mpira, lakini tunakokwenda ni mbali sana, kwa sababu mpira si uadui. Mpira sisi Tanzania, sisi Simba na Yanga, sisi ni watani, na ndio maana wakaitwa watani wa jadi. Na inapofika swala la utani, huwezi kumpangia mtu akutanie nini. Yaani wakati wowote mtu anaweza kupanga nini, na kutania hiki na kutania hiki. Kuvaa jezi ya timu pinzani sio sababu wewe ukaanza kumchukia na kuanza kumpiga. Utani haupo hivyo. Mimi huwezi kunipangia nikutanie nini, bro. Mimi nakutania kwa wakati wowote na unao muamini mwenyewe, kwa sababu mimi si mtani wako. Na wewe utanitania vile ambavyo unaona. Kinachokatazwa ni matusi tu. Matusi hatu mimi hapana. Kwangu mimi binafsi kwa matusi hapana. Na matusi sio utani, kwa sababu sio lugha yetu ambayo sisi tumeachiwa na rais wetu, muasisi wetu wa nchi hii. Hakutuambia sisi tutukanane, hapana. Ila utani tutaniane, kwa sababu kwanza ndo unakuza makabila, unakuza upendo, kwa sababu unavyotaniana mimi wewe nakufahamu na wewe unanifahamu. Lakini kabla utani, ina maana kwamba muda wote tuko serious, tunaweza kutokea jambo lingine. Sasa niwape pole wale mashabiki ambao wamepigwa, lakini pia nalaani kile kitendo walichofanya mashabiki wa Simba. Ule sio utani. Ule sio utani. Na pia cha ajabu mamlaka zimekaa kimya za mpira na viongozi baadhi ya Simba wenyewe lile swala mliona, lakini sioni kama kuna mmoja labda amekemea au amezungumzia kuhusu swala lile. Linaumiza na litapoteza mpira wetu na utapoteza maana ya utani wetu wa Simba na Yanga. Huwezi kuwa wewe kama shabiki wa Yanga umpige shabiki wa Simba alafu viongozi wakae kimya. Inatoka ile maana utani. Na wewe kama shabiki wa Simba unampiga shabiki wa Yanga alafu kiongozi wewe mkubwa unakaa kimya. Unapotea ile utani, unakuendea sasa itakuwa ni vurugu, kwa sababu wale leo unawapiga mashabiki wa Yanga na kesho Yanga watakuwa na jambo lao kama lile, na wewe shabiki wa Simba utakwenda uwanjani, je, na wao wakupige? Ni jambo ambalo alileti maana mzuri kwenye mpira na sio zuri kwenye mpira na halina afya kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi ni walaani kitendo hiko kwa mashabiki wa Simba walichokifanya sio kizuri. Labda kama nyinyi hamjaziona clip, lakini mimi nimeziona clip kwenye mitandao na zipo, na mashabiki wa Yanga wanalalamika kuhusu tukio hilo, kwa sababu matukio ambayo yanaonekana live kabisa yapo na watu wamepigwa, tumeona kabisa. Sasa kile kitendo mimi kwangu mimi binafsi sikukipenda na sio kizuri, hakileti afya nzuri. Yaani mamlaka kama zinasikia hii wakemee vibaya, yaani wakemee na ikiwezekana liishe kabisa tatizo, isije karudia tena. Isije karudia tena.
Bana, pia kwenye mchezo huo kwenye kikosi cha Simba Sport Club ambaye ni Pinpin Camara na Ngoma pia Tokea kugombana katika mchezo huo, unahisi nini ambacho kilisababisha kutokea kufikia hatua hiyo?
Kwanza niseme unajua mpira bwana. Simba kama Simba. Simba kama Simba wameanza kujitoa mchezoni mapema kabisa. Baada ya fainali ya kwanza kufungwa, ilivyokuja fainali ya pili na walipoweza kujitoa mchezoni ni swala zima la uwanja. Hapo ndipo kujitoa mchezoni. Kuanzia viongozi mpaka mashabiki wao. Na nashindwa kuelewa viongozi wa Simba, sijui ili kwa nini wamekuwa na wamegeuka sehemu ya mashabiki. Kwa sababu kama kiongozi huwezi kugeuka sehemu ya mashabiki. Kiongozi anatakiwa wewe lazima uongoze na kufuata misingi ya klabu, uongoze kufuata sheria na taratibu na kanuni zinavyosema. Lakini naona viongozi ndio wamekuwa sehemu ya wao kwa kuwachochea mashabiki na kuamsha zile hisia za kuwatoa mpaka wachezaji wao mchezoni kwa kuanza kuzungumzia swala la uwanja. Huwezi kuzungumzia swala la uwanja ikiwa kama wewe tayari umeshafungwa goli mbili. Inatakiwa wewe kama kiongozi utulie na kuwapa morali wachezaji wako, muhakikishe kwamba uwanja wote mnaopangiwa nyinyi mko tayari kwa vita. Lakini wewe ndio uko mchezoni, yaani wewe ndio umeshafungwa goli mbili, unaanza kulalamikia uwanja, uwanja. Wewe lalamika kuhusu mimi magoli yangu mawili niliyofungwa nitayarudisha vipi ili niweze kubeba ile kombe. Kila kitendo cha kwanza kulalamika uwanja, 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 ile inaenda inajenga kichwani. Kuanzia kudondoka kwa mashabiki, inakuja kwa viongozi, inakuja kwa viongozi, inaenda kwa wachezaji. Matokeo yake wanaingia uwanjani tayari wachezaji washaanza kunyongea. Wajifundishe viongozi wajifundishe. Mpira uko hivyo. Mamlaka imeshasema kwamba uwanja huu una 1 2 3, uwanja ambao mtahamishiwa. Je, nakacheze mpira. Alafu uzuri zaidi kwamba Amani ni uwanja kiwanja kizuri sana. Tumkiona pale Simba kaenda kucheza pale hatua ya nusu finali ya kwanza amecheza pale. Uwanja tumeona uwanja mzuri. Kwa hiyo wao baada ya kuhamishiwa uwanja ule ilikuwa haina haja kulalamikia mitandaoni, haina haja kupiga kelele wala kujipotezea muda tu. Ule muda ambao walikuwa wanatumia kupiga kelele ilikuwa muda wa kujiandaa wao kuhakikisha kwamba wanafanya nini? Wanaiandaa timu yao, wanaandaa wachezaji wao kisaikolojia, wanaenda pale wanapambana, wanapata matokeo. Lakini muda mwingi wameutumia kwa ajili ya kulalamika tu, uwanja, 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 uwanja. Uwanja wewe utakusaidia nini? Uwanja uchezi huo. Wale Berkane wameshinda kwao. Kiwanja walichochezea kilikuwa kinaingia mashabiki wa 12,000. Kiwanja hapa cha Amani nafikiri kama 13,000 kama sikosei, ambapo kinaingiza. Ni sawa tu viwanja, alafu vijapishana sana. Kwa hiyo shabiki ni kama ni kweli mchezaji wa 12 kama unavyosema. Lakini haina maana kwamba wewe utapokosa uwanja wa unaingiza mashabiki wengi ndio uanze kulalamika kwa sababu kusema kwamba nimekosa uwanja wa Mkapa, kwa hiyo viwanja vingine labda naweza kupata matokeo tofauti. Hakuna, mpira huko hivyo. Cheza mpira. Viongozi wajifundishe kuhusu hilo, wasiwe sehemu ya mashabiki. Wao kama viongozi wanatakiwa wafanye waongoze kwa kufuata misingi, kwa kufuata sheria, kwa kuangalia mpira wetu, kwa kuangalia lengo letu tunataka nini. Yaani hivyo.
Na katika mchezo huo Simba Sport Club wanamtupia lawama refa wa mchezo huo kwamba wameonewa, hawakustahili kwa kadi ile nyekundu ambayo iliotoka na baadhi ya maamuzi ambayo lile goli lao la Simba lilikataliwa, wanasema kuwa wameonewa.
Mimi narudia tena, naweza kusema kwamba refari alikuwa sahihi sana. Tena katika moja ya mechi aliyochezesha vizuri jana, akachezesha mechi nzuri sana. Hajaonewa, yule kadi nyekundu kupewa ni halali. Na kwa sababu unajua mchezo wote una taratibu zake na sheria zake. Wewe ukikosea, haijalishi kwamba hii ni fainali, haijalishi kwamba hii ligi kuu, haijalishi robo fainali, utapewa ile adhabu yako kama ulivyostahili na haki yako utaipata. Kitu kilichotokea Kagoma jana, kapata staili yake inavyotakiwa, kwa sababu kacheza faulu ya kwanza, refa kamuonya kwa kadi ya njano, lakini bado hakuendelea kuheshimu mchezo, kwa sababu kitendo cha kukuonyesha kadi ya njano refari tayari kashakuonya, natakiwa uwe makini, kwa maana kwamba ukicheza tena alafu nyingine tayari una kadi nyekundu. Sasa na kadi nyekundu inakuja, haijalishi kwamba hii ni fainali wala robo fainali, wewe ukishacheza kosa tu ile ni kadi moja kwa moja, na ile ni faulo, kwa sababu yule alienda kufuata mpira, mpira hakupata, kagusa mguu wa mchezaji, mchezaji kaanguka chini, refari kampa kadi ya pili ya njano, kampa nyekundu. Ni sahihi kabisa kwangu mimi, haikuwa na kosa, ni sahihi kabisa.
Na katika mchezo huo Simba Sport Club baada ya kumalizika wakavalishwa medali, kwamba unawapongeza kwa kuvaa medali hizo, ukizingatia pia nyie Young African mlipata medali hizo katika mchezo uliopita wa fainali ambao nyie mlicheza dhidi ya MC Alger.
Mimi siwezi kuwapongeza. Unajua siwezi kuwapongeza sababu gani? Ukiangalia Simba wakati wanaharakati za kufukuzia haya mashindano ya CAF, mbio zao zilianza muda mrefu sana.
Takribani miaka 5 mfululizo nyuma, kabla ya Yanga kuingia katika hatua hii ya fainali na kucheza ile kombe. Wao ndo wa kwanza na walikuwa wanaishia robo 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 mpaka Yanga alipokuja kusimama miaka mitatu na kuhatua katika miaka ndani ya miaka mitatu mwaka mmoja ameweza kucheza fainali ya mashindano haya ya shirikisho nani ya Afrika. Kufika fainali na hakuwahi kufanikiwa kuchukua kombe, lakini alivaa ile medali. Lakini kwa mipango ya Simba ambayo ilianzia awali mwanzo kabisa kabla ya Yanga, ilitakiwa wao leo watuonyeshe maajabu, wachukue wabebe ile kombe, lakini wameshindwa kubeba. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapongeza. Nitawapongeza Yanga kwa sababu Yanga yeye kwa muda mfupi aliweza kufika fainali na amevaa medali ya CAF. Mimi Yanga hawa Simba siwezi kuwapongeza kwa sababu wao ndio walikuwa wanatuonyesha kwamba sisi tunaweza, na walikuwa wanajitamba miaka yote kwamba wao haya mashindano ndio ya kwao. Lakini wamekaa ndani ya miaka 7, miaka 8, leo wanakuja kuambulia kuvaa medali. Nawapongeza ninyi? Ni ujinga tu. Ni ujinga, siwezi kuwapongeza hata kidogo. Hiyo ni ujinga. Natakiwa wakae watafakari kwamba wapi wamekwama. Huwezi kuwapongeza kuvaa medali. Yale mabati tu unavaa nini?
Walikuwa wanasema hii wanabeba.
Wewe kubeba utabeba na wachezaji gani utabeba? Haya, unajua haya mashindano watu wanachukulia kama unacheza ligi kuu. Haya mashindano makubwa. Haya mashindano makubwa huwezi kubeba na wachezaji hawa kuokota okota. Haya mashindano ni makubwa sana, huwezi kubeba mashindano. Wewe unasema una Mpanzu. Hivi Mpanzu mechi mbili kakuonyesha nini? Kama wewe kweli wewe shabiki wa soka, Mpanzu mechi mbili kakuonyesha nini? Kacheza mechi ya ugenini tumemwona karukaruka, mwisho wa siku katoka nje. Kacheza mechi ya nyumbani ambayo tunategemea kwamba labda anaweza kafungua ile tulibo yake tuone kama kweli mchezaji wa kimataifa. Kafanya nini? Hamna kitu alichoonyesha. Sasa ukikaa kwenye ligi kuu kwenye anacheza sijui na Mashujaa huko unaongeza dakika 15, unaweza kusema kwamba wewe Mpanzu nani? Kama kweli alicho nacho mbona tuonyeshe kimataifa tukamuona? Atuonyeshe kile alicho nacho kama kweli mchezaji wa kimataifa aonyeshe kwamba mimi nimekuja kufanya kazi, afanye ile kazi. Ateba tunamuona anazurura tu kama mchezaji mzururaji sasa hivi uwanjani. Anakuja na kwa beki sasa. Wewe mchezaji wa kimataifa professional. Onyesha professional yako basi uwanjani tuone kama kweli wewe sasa wewe mchezaji kweli tuone. Tuone. Tuonyeshe. Hakuna kitu. Huwezi kupata matokeo na wachezaji kama hawa kwa okota. Tuache janja janja za mpira, tutafute wachezaji wa kucheza mpira, yale mashindano tutabeba. Hakuna kulalamikia marefali wala nini. Kama refari alikuumiza mechi hii, mechi iliyopita si alikubeba? Tuliona goli pale pale mechi ya kwanza nusu finali. Goli analalamikia mechi ya kwanza si alikubeba wewe. Tuache janja janja, tafute wachezaji. Wachezaji wapo. Wapo wachezaji. Nunua wachezaji, andaa kikosi kizuri, tafuta kocha mzuri, utabeba tu unakotaka, utafika tu. Hii janja janja kulalamika lalamika, sijui piga piga kelele hakuna. Hawa wachezaji waliokuwa nao, kama ukiangalia kikosi cha Simba wachezaji waliokuwepo wengi hawezi kuchukua lile kombe. Asikudanganye mtu yoyote. Aina wachezaji waliokuwa nao hawezi kuchukua kombe. Na mimi nawaambia ukweli kabisa. Wala si kwamba nawaficha, sio kwamba naonea wivu, lakini nawaambia ukweli kwamba hawana wachezaji wa kuchukua mashindano ya CAF. Watafute wachezaji wa kuchukua mashindano ya CAF, watachukua. Wachezaji waliokuwa nao, wachezaji waliokuwa nao, tutacheza huko ligi kuu yetu hii hapa, tutachukua kombe la Mapinduzi, Muungano, hao wachezaji wanao, lakini wachezaji wa kuchukua mashindano ya CAF hawana wachezaji hao. Huo ni ukweli wenyewe.
Neno la mwisho kwa kumalizia, baada ya Simba Sport Club kukosa ubingwa huo, unawaambia nini?
Mimi kama mtani wangu namwambia kwanza aje ajipange. Lakini huku mimi namsubiri nyumbani huku kwa sababu kule kashachemka, kazurura. Maana naweza kusema kama hii ni safari ya chizi. Umeenda amezurura kule, amerudi huku hana kitu. Huku nyumbani mwenzake nimeshabeba. Mpaka sasa hivi nakwambia mimi na kombe matatu. Na kombe la Toyota, na kombe la Ngao ya Jamii, na kombe la Muungano. Na bado tayari niko finali kombe la FA. Ninamsubiri yeye. Kama atakimbia shauri yake, lakini mimi niko finali, namsubiri. Na akija sitomuacha. Inahakikisha finali zote mwaka ataingia habebi. Akiingia finali ya FA habebi, na akiingia kwenye ligi kuu pia, akiingia finali pia kwenye, kwa sababu kuna mechi moja itakuwa finali kwenye ligi kuu, najua hiyo. Pia habebi, na hakikisha mwaka huu anapiga mswaki. Anatoka kama alivyoingia ndivyo atavotoka hivyo hivyo. Habebi chochote.